Serikali imetangaza ongezeko la ushuru wa matengenezo ya barabara ambalo litaanza kutumika mwezi ujao. Waziri wa uchukuzi amesema kuwa ongezeko hili ni muhimu ili kuboresha miundombinu ya barabara nchini. Fedha zitakazokusanywa zitatumika kwa ukarabati wa barabara zilizoharibika pamoja na kujenga barabara mpya katika maeneo ambayo bado hayana miundombinu bora.
People across the country and the citizens of this country are demanding roads and demanding services, and they are saying, go and raise money. They're also saying that you must find money, but they are saying find it in a manner that you are not going to transfer greater burden to us. So as I said in the meeting, it's for us to go and think and ask ourselves, how do you manage to raise this levy without transferring greater burden to the people of
Serikali imewahakikishia wananchi kuwa fedha zitakazokusanywa kutokana na ushuru huu mpya zitatumika kikamilifu kuboresha miundombinu ya barabara na kuahidi uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha hizo. Hata hivyo, ongezeko hili limeibua hisia tofauti miongoni mwa wananchi. Wengi wanahofia kuwa kupanda kwa bei ya mafuta kutaongeza gharama ya maisha.
Na naitwa James Njoroge, mwanabiashara wa Thika, naendeshaga tuktuk. Nataka kusema kwamba mafuta ikiweza kuongezewa the fuel levy ita affect biashara zetu kwa njia tofauti. Kwanza, kwa sasa hivi vile naweza sema watu wamekosa pesa, itabidi wakose kubebwa zaidi. So tutakuwa na shida kwa sababu lazima tuwaongeze bei ya kuwabeba, sababu pia sisi tunafinyiliwa zaidi ya mafuta. So tukiongeza hiyo bei ya kubeba wateja, nao pia watakosa kubebwa. Inamaanisha pia vile napata pesa nitaikosa hiyo pesa, na nikikosa hiyo pesa inaweza leta hata madhara mengi zaidi, sababu labda nitatafuta njia zingine za kupata pesa. Na ile kitu naweza omba ni kuwa serikali isiweze kuongeza hizo pesa.
Kwa majina naitwa Philip Gitonga, mimi ni mwana bodaboda hapa Thika. Sasa kitu kile tumeweza kuongelelea ni kuhusu mambo ya mafuta. Kwa maana tukisema mafuta inaweza kwenda juu, mafuta ndio kila kitu. Kwa hivyo hata hii mafuta ikiongezewa, ikiwa wanatembea miguu juu ya kusema vile uchumi iko na ni kupitia tu hiyo njia za mafuta, tutawaongezea. Ikiwa tutaongezea bei ile ambayo tunawalipishanga, hatutapata wateja.
Naitwa Elias Wanyoike Ng'ang'a kutoka Thika. Kwanza naweza sema hii serikali inafinyilia watu zaidi. Ndio sasa ahadi zenye tuliambiwa na Bwana William Samoei Ruto atatimiza, anaenda against kwenye alipromise. Mafuta ilikuwa ishukishwe na shilingi 7, lakini niliona alishukisha na shilingi 1. Kuonyeshana saa hii hata ukitaka kununua gari mpya huwezi. Ukitaka kununua gari ya loan huwezi. Juu sasa hata unashindwa utalipa loan kivipi juu mafuta iko juu. Sasa nilikuwa naonelea hivi, mafuta ikipanda lazima fare iende juu. Na lazima iende juu sasa, ni lazima to meet cost ya kulipa loan na sisi kutafuta kitu ya kukula na kuendelesha hii hata biashara, kulipa hizi mambo za county government, lazima tuongeze bei.
Baadhi ya wananchi hasa madereva wamepinga vikali ongezeko la ushuru wa mafuta huku wakisema itawafinyilia wananchi wa kawaida. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu Christopher Semeyani.